Na mtazamaji, tumerejea na sasa tunaendelea na taarifa yetu ya habari, na kumbuka bado tuko kwenye habari za kitaifa. Wanafunzi 743 wa shule ya msingi Michiga B iliyopo wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara wanalazimika kusomea kwenye vibanda vya nyasi baada ya shule hiyo kuwa na vyumba viwili tu vya madarasa. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Adam Malima kutoka huko Mtwara.
Haya ni madarasa wanayotumia wanafunzi wa shule ya msingi Michiga B. Shule hii iliyoanza mwaka 2005 ina wanafunzi 743 kuanzia darasa la awali hadi la saba na ikiwa na jumla ya walimu 13. Ni vyumba viwili tu vya madarasa ndivyo vilivyopo shuleni hapa, lakini chumba kimoja kati ya hivyo vinatumika kama ofisi ya walimu. Wanafunzi wa shule hiyo wanauliza, uliona wapi shule yenye wanafunzi karibia 800 wanatumia vyumba viwili vya madarasa?
Wanafunzi 800 kwa madarasa mawili, wewe umeona wapi toka dunia iumbwe?
Kuwa katika hali hii inanifanya nisiwe na bidii, nakosa raha kwa sababu madarasa yenyewe ndio kama ninavyoona hivi.
Kama vile madarasa, vyoo hakuna, vyoo vyenyewe tuna kidogo, madarasa yenyewe yako mawili, inatuwezesha vile vile kuto kusoma vizuri.
Walimu wanasema kuwa mazingira hayo yanapoteza ari ya kufundisha na wanafunzi kusoma.
Shule ina jumla ya vyumba vya madarasa viwili ambavyo husababisha msongamano wa wanafunzi darasani na wengine kukaa katika mabanda.
Katika mazingira haya tunayoyaona kidogo yanakuwa ni changamoto, sababu ukiangalia haya mabanda tunavyofundisha, mara nyingi mtu akipita pembeni wakati unafundisha utakuta mwanafunzi hayuko tayari kupokea kile kinachoongelewa pale mbele ya mwalimu.
Wazazi na walezi wa wanafunzi hao ambao wameamua kuanza kujenga vyumba vya madarasa wanaiomba serikali wasaidie kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Tunaiomba serikali itusaidie ili tupate madarasa, nyumba za walimu, vyoo pamoja na walimu.
Kifupi kwamba hali ya kusomea kwenye mabanda kama haya kidogo inakuwa ni hali ambayo kidogo si nzuri, ila sasa kutegemeana na hali ya kimazingira na hali ya kiuchumi, na ndio maana tunatumia kutumia mabanda, ila si hali nzuri kutumia mabanda.
Changamoto imebaki kwa wadau wa elimu.
Hii ni changamoto kubwa, ni changamoto kubwa sana, kwa sababu ili mwanafunzi ajifunze vizuri inatakiwa kuwe na vitu kadhaa. Mojawapo, mazingira ya kujifunzia na kufundishiwa lazima yawe ni mazuri.
Shule hii ya Mchiga B ina vyumba viwili vya madarasa. Kati ya vyumba hivyo kimoja kinatumika kama ofisi ya walimu, kinabaki chumba kimoja. Wanafunzi waliobaki wanasomea katika vibanda. Je, watoto hawa wanaweza kupata elimu bora? Kutoka katika shule ya msingi Michiga B iliyopo wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Shukrani Adam Malima kwa taarifa hiyo.